Sita, heri wenye moyo safi. Watafanyaje? Watamuona Mungu. Moyo wako ni safi? Sema ukweli bila Mungu. Moyo wako ni safi? Hapana. Kwa nini? Chuki. Kwa nini? Vimaneno maneno. Kwa nini? Ehe. Yote. Tufanyeje? Tuache. Sasa wapendwa, Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema moyo mwepesi ni moyo ulio safi. Moyo mwepesi ni ulio safi. Anaendelea kusema kama mwanga unaotuzunguka usivyoweza kuonekana isipokuwa kwa macho yaliyo safi, kadhalika Mungu hawezi kuonekana bila moyo safi. Hatuwezi tukamwona Mungu bila moyo. Lazima tuungane na Kristo ili tumuone Mungu. Lazima. Huwezi kumuona Mungu bila moyo safi. Ole wetu. Ole. Lazima tutafute moyo. Tutafute moyo safi ili tumuone Mungu. Sawa pendwa wa Mungu. Mwambie mwenzako tafuta moyo safi. Usikae na chuki chuki tu, umekaa na chuki chuki hapo, umekaa hapo, unakondeana, mtu unakula alafu haunenepi, yaani kimekonda, kumbe ni chuki. Moyo safi, moyo safi. Moyo gani? Moyo safi ni wa msingi sana. Huo moyo safi ni wa muhimu katika maisha yetu. Bila moyo safi hatutaweza kuonana na Mungu. Sawa jamani, eh?
Ndiyo padre.
Kadhalika Mungu hawezi kuonekana bila moyo safi, kama anavyotuambia Mtakatifu Agustino wa Hippo. Moyo safi ni huu wenye upendo na huruma. Wenye upendo na nini?
Na huruma.
Wewe una upendo? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina padre.
Una upendo? Mtu anakuja kwako, anabisha hodi, hodi, unakula mchana. Unakula hapo nje, mume na mke, nakula. Basi, nani anagonga? Nani anapiga hodi? Ficha kwanza chakula, kafiche kwanza, kafiche kwanza. Ndio unaenda kufanyaje? Wewe kweli una moyo safi? Hauna moyo safi. Hauna moyo safi. Jitahidi uwe na moyo safi ili uweze kumwona Mungu. Ametuambia wenye moyo safi ni wenye upendo na huruma. Wenye upendo na nini? Na huruma. Mtu mmoja alikuwa anakula, amekaa hapo nje, ni mwanamama, amesikia hodi. Sasa hajapata nafasi ya kwenda kuficha ile chakula. Sasa alikuwa na litenge lake, akalishusha chakula, amekiweka hapo, akakishusha. Alipokishusha chakula kile, ule mvuke unazidi kufanyaje? Yule mtu haondoki. Haondoki, anakaa hapo tu. Jamaa anavumilia, mama haondoki pale, amekaa tu, anavumilia. Kwa sababu gani? Uchoyo. Kile chakula ungechukua ukagawa, mkala pamoja, si ukarimu tu. Kichoyo, kukosa upendo na huruma. Lakini mwenye moyo safi ni yule mwenye moyo unaohimiza haki na wema. Haki na nini? Haki na wema. Wewe ni mtu wa haki, ni mtu mwema, ni mtu ambaye kweli kama ni baba wa familia kuna haki pale kwenye familia unatenda. Kama ni mama hivyo hivyo, watoto kwa wazazi kuna haki. Kila mmoja katika nafasi yake kuna haki unayoitenda, unayoishi. Ni jinsi gani wewe unavyosimama kama baba wa familia, baba ambaye una watoto pale nyumbani, lakini hujawahi hata mara moja kununua kaptula iliyochanika kwa ajili ya mtoto wako. Lakini unaambia, niiteni baba, niiteni baba. Baba gani? Baba asiyetenda kweli wajibu wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina padre.
Wewe nani? Mimi ni mke, mimi ni mke. Mke gani? Mume wako ametoka kazini, hujamvua hata koti. Mke gani? Yaani ametoka hapo, hamna hata kumwekea maji pale bafuni. Mke kweli? Ni mke kweli? Ni mke kweli eh? Ndio inapaswa kwa hivyo eh? Imefundishwa hivyo eh? Anakuja ameenda shambani, anakuja saa 10, hakuna kilichopikwa. Ni umbea tu. Eti ni mke, mke gani wewe? Usiyetimiza nini? Wajibu wako. Wajibu wako. Usiyetimiza wajibu wako. Saa 12 kimama hiki kimesha nawa, kimenawa vizuri kabisa, kinatoka. Kwenda kutafuta nini? Kutafuta dadie, halafu watoto hawajaogeshwa. Wako hapo. Ni mama kweli? Ni mama wewe? Ni mama wewe? Ni mama wewe? Mama wa wapi?
Mama wa wapi? Mama wa baa. Kweli umeungana na Kristo kweli hapo? Kuna muunganiko na Kristo? Kuna usafi hapo? Umetoka wapi usafi? Unaenda baa, unaacha watoto hawajaogeshwa, wanalia, wana njaa, kumekaa ajabu ajabu kwenye familia. Mama unatembea tembea, kimama kitembezi. Hapana, hapana, haipaswi hivyo. Hupaswi. Fahamu miiko yako kama mama bora, mama wa familia, unajitambua, unajielewa. Wewe jamani, unakaa hapo tu mama. Mama, saa 3 usiku mama unarudi nyumbani. Saa mama wa familia. Mama kweli. Mama anatembea barabara zigizaga, mama. Mama gani? Unaonyesha nini kwa jamii yako? Unaonyesha hasa nini? Baba, kibaba kinatoka asubuhi, kinarudi usiku, kinadai chakula ambacho hakijaandaliwa. Hey, nini? Baba gani? Wewe ni baba au kibaba? Timiza wajibu wako. Heri wenye moyo safi. Ni moyo unaohimiza haki na wema. Moyo unaohimiza haki na nini? Na wema. Tambua nafasi yako. Sasa jamani, Moyo safi ni moyo usiokuwa na chuki, wivu wala mambo ya makunyanzi ya hiyo. Kuna umejaa wivu. Umejaa wivu. Upendi maendeleo mwingine. Yaani ukimwona mwenzako amevuna mahindi unaumia. Umelima naye. Mtoto mwingine amesoma amefaulu, unaona wivu. Unabaki unaumia. Amefaulu kwa nini? Tamshughulikia wa kwako. Tuache Mungu afanye kazi yake, tuwe na moyo safi. Tuwe na moyo gani? Tuache mambo hayo, tutafute kiu na Yesu. Tafuta kiu na nani? Kila mmoja tafuta kiu na Yesu. Acha mambo ya ajabu ajabu. Tuunganike na Yesu. Mmenipata jamani wapendwa wa Mungu? Tuunganike na nani? Na Yesu. Sasa ya saba, heri wapatanishi. Wataitwa wana wa nani? Mungu mwenyewe ndio chanzo cha amani na akatushirikisha hiyo zawadi ya Kipasaka. Amani iwe kwenu. Zawadi ya Kipasaka Yesu aliyotupatia ni amani. Sasa kuna watu hapa vijitu, kazi yao ni kutenganisha, kazi yao ni kuvunja, kazi yao ni kuharibu. Hawapendi kuona familia za watu zimekaa na amani. Anaona mme na mke wako ndani wanachoma nyama yao kwa furaha, wanakula na furaha, wanapendana. Yeye ataamka, atachukua jiwe, atarusha kwenye bati ili aone wanatoka nje tu kwa sita. Yaani roho ya ajabu, roho ya ajabu. Wewe ni mpatanishi, hao ni mvurugaji. Heri wapatanishi. Wewe ambaye unavuruga amani ya watu, unavuruga familia za wengine, aidha kwa maneno yako au kwa matendo yako, hapa unakosa kitu kikubwa. Wewe sio mwana wa Mungu, ni mwana wa shetani. Hebu mseme mwenzako ni wa Mungu wa shetani. Lakini hapo hapo kwenye familia unakuta mume na mke, mume mpole, lakini kimama kikorofi, hakiamiliki. Yaani hata muongee namna gani. Lakini niwaambie kitu kimoja, inategemea na udongo uliomlea. Yaani inategemea udongo. Kingine, yaani hata ufanyeje, ameiga tabia ya mama yake, ameiga tabia ya bibi yake, akiamiliki, kikorofi. Yaani mume wake analeta nyama kilo moja, anambia mama, sasa hebu pika hapo nusu mchana huu, nile haraka niende kazini. Ah, na wewe umeleta nyama kilo moja inatosha nini? Maneno mengi, yani hata hesabiki. Kimama kina maneno mengi, hamna furaha, hamna amani. Lakini mume wala hana shida. Niwaombe wanaume, ukigundua mwanamke wako yuko hivyo, usiongee. Mwambie tu ni udongo uliokulea. Ni udongo. Maana hata umuitishe vikao vingi namna gani, habadiliki. Litabaki hivyo hivyo. Hivyo kwa sababu ya udongo uliomlea. Kwa sababu ya nini wapendwa? Udongo uliomlea. Ni udongo, ni wa udongo. Hawezi akabadilika.
Wapendwa, tujenge muunganiko na Kristo. Tujenge muunganiko na nani? Tuwe wapatanishi, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa furaha. Usikae tu mwaka mzima umenuna, mwaka mzima kimenuna, natumia kimenuna hivi, kimenuna, yani hata mara moja hakina furaha. Kisa nini? Udongo. Wapendwa, tunaonyesha hiyo imani na hiyo hali ya upatanishi pale ambapo mimi na wewe tunatafuta amani kwa walioikosa. Tunakuwa chanzo cha kuleta muunganiko kwa wengine. Tusiwe watu wachochezi wala tusilete fujo mtaani na kwenye familia zetu. Tuwe na kiu na Yesu, kiu ya amani. Kiu ya nini wapendwa?
Ya amani.
Mwambie mwenzako uwe mpatanishi. Mwambie acha maneno yako.
Acha maneno yako.
Tuunganike na nani? Tuunganike na nani? Tuunganike na Kristo ili tujenge utawala wa Mungu duniani. Tusiwe ni watu wa maneno maneno, watu wa chuki, watu wa kutenganisha. Unasema maneno ambayo hata hayapo. Mmenipata jamani eh? Tuseme yale ambayo ni sahihi kwa watu sahihi, ili watu wasieleweke vibaya, waeleweke kadiri ya mpango wa nani? Wa Mungu. Kimama akijaolewa kinataka kivunje ndoa za wengine ili wengine wasiolewe kama yeye. Hapana, hiyo ni mbaya. Hiyo ni nini? Tujenge utawala wa Mungu. Tujenge utawala wa nani? Wa Mungu. Kwenye familia tafute amani. Ya mwisho, wapendwa, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wapendwa, hapa naongelea kuwa tayari kufa. Kuwa tayari kufa kama walivyokufa mashahidi. Tufie ukweli. Tufie nini? Ukweli. Haijalishi wa ukweli unatuletea madhara gani. Cha msingi tu tusimamie ukweli. Mmenipata jamani wapendwa eh? Tusimamie nini? Na hapa tunashindwa wengi, hatuwezi kusimamia ukweli. Mtu anakaa kwenye suria miaka yote, anamwambia sasa mama unafanya nini? Mume wako amekataa. Amekataa, utoke huko sasa. Unampenda mume, unampenda Yesu. Unampenda Yesu afu unakaa kwenye suria miaka yote. Toka kwenye suria. Funga ndoa. Kama hataki, achana naye. Tafuta maisha yako na nani? Tafuta maisha yako na Yesu. Hataki kufunga ndoa, anataka kubaki kwenye dhambi. Huo ni ukweli. Injili ya Yohane sura ya 8 aya 33 anatuambia nini? Ukweli utatuweka huru. Ukweli utatuweka huru. Na kama unakumbatia dhambi. Kuna mmoja alikuja kwangu akaniambia, padri, yani niko kwenye maisha ya familia fulani pale, sijafunga ndoa. Lakini mume wangu ananipenda, lakini baba mkwe hanitaki. Baba mkwe jana amekuja, napika chakula, akamiminia maji kwenye mafiga yale. Akazima moto ule, akaishia. Mume wako akasemaje? Mume wako akaniambia tu nimwache baba. Sasa unasemaje sasa? Sasa pale sijui nimemwambia tufunge ndoa na lakini baba yake amemkataza. Kwa hiyo wewe unafanyaje sasa? Njoo kesho na mume wako niwatenganishe, wewe urudi kwako na yeye abaki ile akaoe baba naye taka. Mpaka na leo hajarudi. Hatuko tayari kubadukana na maisha nini ya dhambi. Hatuko tayari kuwa mashahidi kufia ukweli kutoka kwenye hali ya nini ya dhambi. Hatuko tayari. Niko tayari kulinda maslahi yangu hata kama Mungu ameweka pembeni, hiyo haijalishi. Huo ni mpango wa Mungu kweli? Pana muunganiko na Kristo hapo? Sasa tutafute muunganiko na Kristo, watoto wapendwa wa Mungu. Tuunganike na Yesu. Tuwe tayari kuudhiwa kwa ajili ya haki, lakini kwa ajili ya nani? Ya Mungu, tukijua kwamba ufalme wa mbinguni wetu. Ukisema nitabaki hapo tu, nitabaki hapo tu, nitabaki hapo tu na maisha ya dhambi, utakufa alafu utaenda wapi? Sijasema, ni wewe umesema mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja atafute ukweli, auishi ukweli na atembee katika nini? Mungu atatukuzwa katika yote. Wapendwa, nimeongeza heri ya 9 ya kwangu. Hii sio haiko kwenye Biblia, ni ya kwangu. Heri ya 9 naiongeza, inasema Yesu ni uso wa hizi heri. Yesu ni uso wa nini? Hizi heri zote hizi tunamuona Yesu. Tunamuona nani wapendwa? Tunamuona Yesu kwenye hizi heri. Heri hizi ndizo maisha ya Yesu aliyoishi. Hakutoa hizi heri hapo akakaa pembeni. Alituchumilia hizo. Heri wenye upole, Yesu alikuwa mpole. Heri wenye maskini, heri maskini wa roho, alikuwa sio maskini wa roho. Heri wenye huzuni, heri wapatanishi, heri wenye rehema. Kwa hiyo heri ya tisa ni heri Yesu mwenyewe maisha yake alitufundisha na akaishi. Sasa wapendwa, ndio ukweli historia ya maisha ya Yesu, kwani ndiye mwenye amani ya juu kabisa kuliko wote. Heri wenye amani, yeye ndio amani mwenyewe. Yeye ndio mwenye moyo safi zaidi na mweupe kuliko wengine wote. Yeye ndio mwenye huruma kuliko, na anatufundisha na sisi. Lakini akawa ile, yani akaonyesha ziada, akawa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kuna zaidi ya hapo? Akatuunganisha kwa damu yake aliyomwaga msalabani, ikatutakasa, ikatusafisha, ikatufanya Wakristo watu wa Mungu na wa kanisa. Sasa je, mimi na wewe tufanyeje? Sema tuunganike na Yesu.
Tuunganike na Yesu.
Tuunganike na Yesu.
Tuunganike na Yesu.
Bila yani muunganiko wetu uwe ni muunganiko wetu na Kristo, uwe ni muunganiko wetu na Yesu. Daima tuunganike na Yesu. Sawa wapendwa wa Mungu, Daima tuunganike na nani? Na Yesu. Bila kuogopa chochote, tuunganike na Yesu. Sasa mwisho tufanye nini? Nini kifanyike? Hizi heri zimetolewa, tumehubiriwa, tumeelezwa. Lakini tufanye nini sasa? Tufanye nini? Tufanye nini? Anatuambia heri zinatuhusu kila mmoja wetu. Heri inamhusu nani? Mwambie mwenzako inakuhusu. Mwangalie usoni, usimwogope. Mwambie inakuhusu. Hazijaandaliwa kwa watu walio mbinguni au watu wenye vyeo kama askofu, mapadi, mashemasi na watu fulani. Imeandaliwa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Wapendwa, somo la pili Paulo ametuasa kwa hitimisho, akatuasa vizuri kwamba sisi katika unyonge wetu, katika madhaifu yetu, katika pilikapilika zetu za maisha tu vitu vinavyodharauliwa hivyo eti Mungu akaviweka mwenyewe, hivyo anatutaka tufanye hivi, tuchuchumilie hizo heri, na hatimaye sisi ambao tunaonekana wanyonge, sisi ndio warithi wa ufalme wa mbinguni. Sisi ndio wanyonge, sisi ndio warithi wa ufalme wa mbinguni. Najua hilo. Hebu mwambie mwenzako sura yake mbaya mbaya, kama ni mbaya mbaya nzuri mwambie, pamoja na ulivyo wewe ni wa mbinguni. Yeye wangapi? Haijalishi umekaaje. Heri hizi zinatupeleka wote mbinguni tukizifanyia kazi, tukaunganika na Mungu, tukiunganika na Kristo. Heri hizi ni kwa ajili yetu si wanyonge. Sisi ambao tumedharauliwa tukaonekana hatufai pengine, lakini Yesu ametunyanyua akatupatia hadhi ya kuitwa wana wa nani? Wa Mungu. Hizo heri zinatuhusu na heri hizo zinatupeleka mbinguni. Wapendwa, anahitimisha vyema Paulo kwamba yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Yeye aonaye fahari aone juu ya nini? Fahari juu ya nani? Kwa hiyo unajisifia, mimi nina ng'ombe 100, mimi nina mbuzi, mimi nina mapaja kule ndani. Hii sio fahari. Fahari tujione juu ya Bwana. Tujione juu ya nani? Bwana aliyetupatia hayo yote. Hiyo ndio fahari yetu. Hiyo ndio fahari yetu. Imani ulionayo ndio fahari yako kwa Bwana. Mmenielewa jamani wapendwa wa Mwenyezi Mungu? Wapendwa, ile kiu. Ile kiu ipi? Kiu ipi? Kiu ya Bwana, sio kiu ya dadi Bwana. Kiu ya nani? Kiu ya Bwana. Kiu ya kuunganika na Bwana. Kiu ya kuunganika na nani? Na Bwana.
Kiu ya Yesu. Tujione fahari hii kiu tutaichota na tapata baraka zote. Tutachota tapata nini?
Baraka zote.
Mungu atubariki sote, atujalie nguvu na neema, tuweze kuunganika kama watoto wa Mungu, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kusaidiana, tuwe na kiu ya kumtafuta Mungu kama alivyotuambia Nabii Sefania. Tuzitumie hizi heri alizotuambia Kristo hotuba ya mlimani, lakini Paulo anatuambia tujione fahari, fahari juu ya nani? Fahari juu ya Bwana, ili Bwana awe mwokozi wa maisha yetu, tuweze kujaa upendo wake, na wote pamoja siku moja twende mbinguni tukaimbe hizi heri kwa milele yote. Tumsifu Yesu Kristo.